Jana Ijumaa ndo siku ambayo Ibraah ali release EP yake ambayo inafahamika kama Steps, na ni EP ya kwanza kabisa kwenye muziki wake.
Okay.
By the way, Ibraah ambaye tunamuongelea hapa ni yule msanii mpya kutokea Konde Gang, umeelewa? Ni mshikaji ambaye anafanya vizuri sasa hivi na track mbili, so akaachia EP yake ya Steps ambayo ina ngoma 5, na katika ngoma hizo pia amewashirikisha watu tofauti tofauti. Mimi na timu yangu ya SamMisago TV tukaona why not tusikae chini tuka discuss kuichambua kidogo EP ili kutaka kufahamu mengi zaidi kutokea kwenye EP hiyo hapo, pengine ambayo ulikuwa hauyafahamu na mengine ambayo ulikuwa unayafahamu lakini kwa bahati mbaya zaidi ulikuwa hauyafahamu kwa ukubwa zaidi.
Yeah.
Mimi ni Todanzo, ila kama nilivyokuambia siko peke yangu. I got Philbert Kaheta.
Yeah, niko hapa pia kuhakikisha kwamba unapata madini ya kiburudani kutokea SamMisago TV.
Yeah, niko na Ramakan
Yes, Rama hapa Mr. Storyteller unanipata kwenye Gossip Mike ya Sam TV.
Gossip Mike, yeah. Philbert tunampata kwenye On Trending.
Oh,
Sure.
Yeah.
Trending.
Lakini pia niko na mdogo wangu hapa Mula kutokea kwenye sports na yes, update zote.
Kiwanda cha kimichezo.
Bana, kwanza karibuni sana kwa sababu ni mara nyingine tena tunakaa chini kwa pamoja kupiga story kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea kwenye mtandao.
Yeah, sure.
Wakati mimi naambiwa Ibraah ataachia EP, kwangu niliona kama ni kitu cha mapema sana. Kwangu nilikuwa naona mbona Ibraah ameachia EP mapema sana. Sijui nyinyi wanangu mlikuwa mnaichukuaje, lakini mimi nilikuwa naona kama mapema hivi. Ukizingatia pia ni artist ambaye ana ngoma mbili tu. Ana ngoma ya Nimekubali ambayo imemintroduce kwenye game na Sawa ambayo ndio ilikuwa inafanya vizuri. Wakati huo huo pia Sawa ndio ilikuwa track ambayo inakuja sasa hivi. Yaani sio kwamba imeshatoka imesumbua, no. Ndio ilikuwa kwenye mfumo wa kuendelea kufanya vizuri. And pap, pap, tunaachiwa EP. Nilishtuka kidogo. Phil, uliipokeaje?
Mimi niliungana na mashabiki pia ambao walikuwa wakijiuliza sana imekuwaje, kwa sababu ni mapema pia kwa msanii ambaye anatoka. Tunaamini kwamba msanii kutoka lazima utengeneze njia, hata kama uko kwenye management, japokuwa wanasema inakuwa ni rahisi, lakini lazima utengeneze njia za wewe kuhakikisha kwamba unatakiwa kufika sehemu fulani.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa Ibraah inaonekana ni mapema sana, labda kutokana na lebo pia ambayo yupo, nguvu ambayo anayo Harmonize inaweza pia ikamsaidia kwa namna moja, lakini kwa msanii ambaye anatoka ni haraka sana, ni mapema sana, kwa sababu tumeona undergrounds wengi ambao sasa hivi wanafanya vizuri, unaona anatoa ngoma, anatoa ngoma, anatoa ngoma, anatoa ngoma, lakini Ibraah imekuwa ni ngoma then EP tena ikiwa na collaborations za wasanii wakubwa.
Mapema, yeah. Yupo. Yeah. Mapema.
So kwangu mimi naweza kusema kwamba ni mapema sana, lakini kwa uongozi ambao yuko nao ni wakati sahihi, kwa sababu biashara hainaga kuangalia ukuaji wako, tunaweka pesa, pesa inaingia, inaonekana inavyorudi na mambo, biashara inaendelea kufanyika.
Yuko tu sawa. Yeah. Yeah.
Mimi naweza nikampa 100% na kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu kwa msanii kama Ibraah yupo kwenye management ambayo ni kubwa, inaongozwa na msanii mkubwa Harmonize, lakini kwenye kuachia EP naweza nikakubaliana naye kwa sababu labda pia mashabiki watambue uwezo wa Ibraah unafikia wapi.
Yeah.
Umeshaona? Kwa sababu EP imekuja na utofauti, tumeona collab mbili za kimataifa na ametudhihirishia pia kwamba ana mziki ambao ni wa kitofauti ukiachana ule mziki ambao tumeuzoea kwenye Nimekubali, lakini pia tumesikia utofauti humu kwenye EP. Kuna ngoma kama amefanya na Joy Boy, ni ngoma ambayo imemwonyesha Ibraah yuko wa kitofauti kwamba anaweza kuimba ngoma zile za kuchezeka. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati sahihi pia kwake, na nafikiri mashabiki wameshatambua kwamba Ibraah ana uwezo kiasi gani. Yeah.
Nice. So ilikuwa kwako ilikuwa take poa tu kuachia EP kwa sasa hivi.
Yani ni wakati sahihi kabisa.
Nice. Rama?
It's good na kitu ambacho wamekifanya management ya Konde Music Worldwide kwa Ibraah kutoa EP ya Steps ni kitu kizuri sana ambacho wamekifanya. By the way, sikuwa mbali sana na mawazo ya Mula. Yes, kutokana na kwamba mashabiki walitaka kumsikia katika sound tofauti tofauti. So far ngoma tano zimeweza kuonyesha uwezo mkubwa sana wa Ibraah ambao uko nao, na mashabiki hopeful wameenjoy kitu ambacho amekifanya Ibraah. Alafu pia mara ya kwanza walidhani kwamba Ibraah atakuja na ile style yake ya nimekuwa nafikiri ni mziki fulani hivi wa taratibu ambao ameimba zaidi, anaonyesha uwezo mkubwa zaidi.
Yeah.
Wakafikiria hata ngoma zingine ambazo zitakazofuata zitakuwa hivyo hivyo. So tukaja tumeona kwenye Sawa pia analalamika sana na nini.
Yeah.
Watu wakawa wanahitaji kujua uwezo wa Ibraah kwa zaidi. Ameachia EP ya Steps. Tumeona amefanya kazi na wasanii wakubwa na nini na nini. So hata kuna baadhi ya comments wanasema kwamba Ibraah amewafunika wasanii na nini kama hizi hapo, umeona? So watu wanataka kuona uwezo wa Ibraah mkubwa zaidi. So nafikiri hawakuwa mbali sana kwenye kile ambacho walichokuwa wamekilenga kama Konde Music Worldwide.
Kulalamika kuhusu mapenzi vipi? Mwanzo mwisho, yani tangu nimekubali.
Mapenzi fulani hivi.
Alafu humu ndani kama kuna story hivi, humu ndani kama kuna ka story fulani kwenye EP kama umesikiliza vizuri, kwa sababu kwenye ngoma ya 8 ambayo ndio track ya kwanza kwenye Steps, yani anamuelezea mwanamke ambaye yani amemkosea, sio?
Mapenzi fulani hivi.
Yeah.
Amemkosea na anahitaji msamaha wake, lakini ukija kwenye ngoma ya Wandoto yule yule mwanamke kama kuna muendelezo wa story kwamba bado
Wandoto ni kama vile anasema wewe ni mwanamke ambaye uliwahi kuwa wandoto yangu. Yaani unazingua lakini ni mwanamke wewe wa ndoto zangu.
yani kama vile sure. Kwa hiyo baada labda ya kugombana naye labda kumetengenezeka kama story fulani hivi kwamba bado anamfikiria, ni mwanamke wa
Fulani hivi, yeah, sure.
Yeah.
ndoto zake, lakini hakuweza tena kuwa naye.
Yeah.
Alafu kwenye ngoma ya Harmonize ya One Night Stand ambayo imemshirikisha Harmonize, ni ngoma ambayo inamuonyesha sasa Ibraah amekuwa kama playboy fulani hivi, kwamba maisha ya kulialia mapenzi mimi sitaki tena.
One night stand. Yeah. Yeah. EP kwanza kwa washikaji ambao walikuwa wafahamu, EP ina ngoma 5 ambapo ngoma ya kwanza ndio hiyo inaitwa Nani, si ndio?
Yeah.
Ngoma ya pili inaitwa
Subira.
Subiri.
Subira. Humu ndani amemshirikisha msanii mkubwa sana sasa hivi kutokea Nigeria.
Yeah.
Jamaa amefahamika kama Skiibii. Umeona bwana. Ngoma ya tatu inaitwa Wandoto.
Wandoto.
Hapa akafanya peke yake. Lakini ngoma ya nne ndo amefanya na nani? Na nani?
Yo boy.
Na Joeboy.
Boy.
Joeboy pia wa moto sasa hivi sana.
Tuzo za Sound City MVP tulikuwa tunazishuhudia hapa. Mmoja kati ya wasanii ambao waliondoka na tuzo pia.
Yeah. Ngoma namba 5 ndo inaitwa One Night Stand.
One Night Stand.
Tukija kwenye ngoma ya nani? Kwanza ni miongoni mwa ngoma ambazo mimi nazikubali kwenye hii EP. Nazipenda kwa sababu mule ndani ni kastoria fulani anamwambia dem kwamba sasa kama sio wewe, kama nisipokupenda wewe sasa mimi nitampenda nani?
Tampenda nani?
Yaani anajaribu kumwambia mwanamke kwamba wewe ndio kila kitu changu. Production hapa amefanya nani mwana?
Moko Genius.
Mocco Genius. Na nadhani combination yao ilikuwa poa sana. Mocco Genius ni mbadi sana kwenye ngoma za mapenzi.
Amekuwa ni mtu ambaye anaweka historia kwa kila msanii ambaye anafanya naye kazi ambayo inahusu mapenzi na imepita pia kwenye mikono yake. Tunashuhudia track kibao ambazo Danzo tutakuwa ni shahidi kwa hapa Mbosso na wasanii wengine tofauti tofauti ambazo zinashika sana na ni Moko ambaye amekuwa akigusa.
Yeah.
So production inapokuwa ni nzuri kutoka kwenye touches za mwanzo, tunaona kitu inakuwa ni kizuri na mapenzi yanazidi kushika kasi.
Yana shamiri.
Ujue Mocco Genius ni miongoni mwa maproducers ambao wakubwa sana sasa hivi, yani wamekuwa kwa ukubwa sana, na Mocco Genius ni producer ambaye ametengeneza hits nyingi sana kwa mwaka huu.
Yeah, that's true.
Nafikiri hilo haliko mbali sana.
Kwa mwaka jana nadhani.
Nakumbuka mwaka jana mpaka mwaka huu hivyo. Nakumbuka mwaka jana ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Ilikuwa mwezi wa 6. Nilikuwa kuna mshikaji nilikuwa nachat naye akaniambia, unamuona mshikaji huyu? Nikumbushe mwezi wa 12. Utamwona mbali sana. By the way, ni kweli.
Sema maproducer wa Bongo unajua kama vile wanapeana nafasi hivi, yani wana kipindi, sio wako hiti kwa muda wote.
Hiyo sio uongo tu. Sio bongo tu. Hiyo ni system tu. Maproducer wanakuwa wanapeana nafasi.
Kuna kipindi ilikuwa Mr. T-Touch, kuna kipindi S2 Kids, lakini kuna
S2 sana, yeah, sure.
Hiyo ni normal sana.
sasa hivi Moko Genius.
Yeah, hiyo ni kawaida.
Na muziki wa Moko by the way kuna touch zake, lazima tutajua huu Moko.
Kuna unanda fulani hivi anakuwaga nao.
Na fulani mahabbat mahabbat mudha mudha.
Kuna imagination sound.
Ya kweli sana wewe.
Umeona?
Track namba 2 mwa.
Track namba 2 ni Subira ambayo amemshirikisha Skiibii kutokea Nigeria.
By the way, nilikuwa nakaa na wazo connection ambayo ameipata Ibraah ni kubwa sana. Unajua Ibraah bado ni msanii mchanga sana.
Yeah, sure.
Lakini tayari amekutana na wasanii ambao wanawika, ingawa nao wanawika lakini ni wadogo, lakini tayari ameshatanua wigo wake nje ya Tanzania, which is a very good thing.
Yeah. Yeah. Sure.
Umeona bwana. Skiibii anafanya poa sana sasa.
Mmoja kati ya wasanii ambao 2017, 2018 nimeanza kumfuatilia, naye pia ni mmoja kati ya wasanii ambao alikuwa akipambana pia kupata tundu la kuweza kuaminika pia kwenye muziki ambao amekuwa akifanya. Mmoja kati ya wasanii ambao wamethubutu kufanya collaboration na wasanii wakubwa kipindi ambapo yeye pia ni mdogo kwenye game.
Mdogo.
Yeah.
So unaweza kuona ni msanii ambaye Amekuwa na uthubutu hata pia baada ya kuambiwa kuhusiana na Ibraah, huenda pia alikuwa excited kuona kwamba msanii anataka kutoka then tunafanya kazi ya pamoja. Unaweza kuona kwa sababu kwenye album kama kwenye EP aliyofanya Ibraah ina collaboration kubwa mbili na
Yeah.
Tuseme tatu.
Tatu.
tatu na Harmonize.
Na Harmonize mwenyewe.
Yeah, tatu kwa sababu pia ni boss wake na unajua kuna kwenda mjini fulani hivi Harmonize ni mkubwa. So unaweza kuona Skiibii sio mtu wa kumchukulia pole pole.
Poa poa, yeah.
Sensema imefanya vizuri 2018, 2019 mpaka leo ni benga ambalo ukimtajia mtu hawezi kuacha kubeng nalo. So unaweza kuona ni nafasi nzuri pia.
Na. Nimependa pia Skiibii ameimba Kiswahili huyu, kaimbisha Kiswahili.
Nilikuwa nataka kuja huko kwa the good thing ni kwamba pia matumizi ya lugha yamekuwa ni Kiswahili pia kwa namna fulani hivi. Nimesikia baadhi ya verse kama ambavyo umesema Danzo. So ni kitu kizuri pia kwenye kuitangaza lugha yetu kwa sababu wa Nigeria ni moja kati ya watu ambao wako mbele sana kutangaza lugha yao inafahamika kama Yoruba, na ni moja kati ya lugha ambayo ikitumika pia hata kwenye nyimbo, nyimbo zimekuwa zinaenda sana.
Yeah. Kina Olomide ndo
Ya, kilugha sana kuliko Kiingereza unaweza kuniambia.
By the way pia tumpe credit bana Abidadi Square Busy, track amefanya poa sana.
no. Ameua sana. Kwanza unajua Abidadi yani ni mshikaji fulani anaweza kakaa kimya alafu akija kuibuka anaibuka na mashine yani.
Alafu kuna kitu ambacho mimi nimejiuliza, Harmonize alifikiria nini kumtafuta Abidadi kufanya naye kazi? Ukizingatia Abidadi ana muda mrefu sana hatujasikia amefanya hit na vitu kama vingine kama hivyo. Sijafikiria yani nafikiria Harmonize alifikiria nini?
Ibraah sasa hapo sema Ibraah alifikiria nini?
Na nawaza kwa sababu Harmonize ni boss, wewe sijui eh?
Huenda ni swala la kimanagement.
Haya, unajua mara nyingine msanii anaweza akaondoka yeye akaenda kufanya kazi kwa producer, au yeye ndo akademand kwamba mimi nadhani ngoma yangu yangeproduce msanii producer huyu inge hit sana.
Yeah, inawezekana.
Umeona?
Sure.
Anyways, track number 3 inaitwa Wawa. Hii ni favorite ya mdogo wangu Mura. Au say.
Hii pia imo. Joy Boy ametisha. Ibraah nimependa kwa sababu amebadilika, unajua. So Ibraah nimekubali tena, tumemsikia Ibraah ambaye unamsikiza kwenye zile bang.
Yeah.
Yeah.
Hii ameproduce
Kapipo.
Kapipo. Kapipo ipo kwa Aba pale, ni mdogo wake Aba. Yeah. Na Kapipo unajua aliproduce ngoma ya Mario ya Inatosha.
Inatosha.
Bonge moja la major hit. So Kapipo ni producer mmoja anakuja sana na kwenye hii ndani ameua sana.
By the way, Kapipo pia ame produce nimekubali.
Ana upepo naye tunaweza kusema.
Yes,
Ah.
Naweza kusema ni producer wa kwanza kumproduce nyimbo ambayo imemtoa pia Ibraah kwenye game ya muziki.
yeah. Yeah. Wandoto. Actually, ungeangalia cover ya mwanzo unakuja kunotice kwamba ngoma namba 4 ilikuwa inaitwa Njiwa.
Yeah.
Yes. Lakini wakati EP imetoka ngoma namba 4 ikawa Wandoto.
Watoto.
Tukapiga story pia na Chopa, akatupa majibu kuhusiana na hii, na majibu yake yalikuwa ni kwamba wakati wanaendelea kufanya selection ya ngoma gani ziingie, walifanya selection ya Njiwa. Lakini ilivyokuja Wandoto kusema no, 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 nadhani Njiwa isubiri kwanza, Wandoto iende. Na hii hapa najikumbusha pia wakati tunaenda Mwanza nani Arusha Fili kwenye uzinduzi wa album ya Country Boy. Country Boy pia anasema kuna ngoma inaitwa Juu Mpaka Chini mwe. Anasema walikuwa wanataka kwenda kushoot Juu Mpaka Chini South Africa. Lakini kabla hawajaenda kushoot South Africa, Country Boy akaandika Turn Up.
Yeah.
Toja akasema tukashoot Turn Up.
Naenda kushuti.
Umeona?
Mimi tukarushie
Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokea. Njiwa ikawekwa pembeni, sijui ilikuwa ni ngoma ya maadhi gani, lakini Wandoto ni my favorite track kwenye EP ya Ibraah. Na ni kwa sababu second, yeah.
second selection.
Ni kwa sababu pia mimi napenda ngoma fulani hivi za kulalamika sana.
Sawa sawa.
Ibraah anaandika sana. Yaani huo ndio ukweli. Jamaa anaweza sana kuandika na anaandika ile mistari unasema, jamaa aliwaza nini huyo?
Definitely.
Unajua zile.
Dogo ule yuko huku.
Amewazaje? Harmonize anasema jamaa ana 20 years tu. You can imagine jamaa anawezaje kufanya vitu vikubwa kama hivi. Wandoto imekuwa, nimependa kitu kingine. Amehook up na producer mpya kabisa. Umeona bwana.
Nexus.
Kwenye Wandoto producer anaitwa Nexus.
Nexus.
Ni producer ambaye mimi ndo mara ya kwanza nimemsikia kwenye Wandoto.
Na mimi ndo jina ni geni kulisikia kwenye game.
Yes, lakini jamaa alichokifanya, man, major thing.
Ni kitu kikubwa sana ya.
Major thing. Kikubwa, yeah.
Alafu hakuna sanchuni yake Mungu. Ngoma ikiisha lazima uulize nani ka producer.
Naam. Na ilibidi pia tuulize hii ngoma ameproduce nani?
Mbona tumsikii producer huyu?
Anyway, ngoma namba 5 ambayo ndio ilikuwa inafunga list kwenye EP ya Ibraah ni One Night Stand. Hapa sasa ndo kamshirikisha bosi wake. Nakumbuka wakati Harmonize huko WCB Wasafi, ndoto yake ilikuwa ni kuja kufanya kazi na Diamond Platnumz. Ingawa yeye alikuwa WCB, lakini anakwambia mimi ndoto yangu ilikuwa ni kufanya kazi na Diamond. Kwa hiyo alivyoenda kufanya bado yeye mwenyewe alikuwa da, nimefanya ngoma. So nachibu nahisi hata Ibraah mwenyewe nimefanya ngoma na Konde Boy, we bosi.
Tena.
Noma sana.
Na kama unavyojua bosi hazoeleki, hata kama mmezoea kukutana kila siku kwenye corridor
Yeah, sure.
Azoeleki, yes.
hazoeleki, kwa sababu Harmonize kwa WCB mpaka kwenda kushoot ngoma ya kwanza na Diamond, sio kama ndo mara ya kwanza kukutana na Diamond, wameshakaa wakaongea, lakini unaona alivyokuwa excited kwa mara ya kwanza anaingia location kwenda kushoot na bosi wake.
Yeah.
So nafikiri hata Ibraah hii situation inaweza ikamkuta sana, lakini nafikiri itakuwa ni muda mfupi tu, kwa sababu ni msanii ambaye tayari
Atamzoea bosi kwenye kazi na nini. Like
alafu pia tumezoea pia wasanii fulani hivi ambao unapoingia kwenye game unakutana na kipindi fulani, amekutana na kipindi fulani hivi kizito kidogo. Kwa hiyo nafikiri kimemjenga yeye kuwa strong zaidi kwenye muziki anaofanya.
Yeah. Sema to be honest kabisa kutoka moyoni mwangu.
Ndio.
Niseme
Hebu zungumza.
Sema.
kutoka kwenye moyo uvunguni kabisa.
Uvunguni. Aha.
Pili niseme Harmonize kakanywaga umwe.
Sema.
Nisikilizeni kalala Harmonize
Shati iko hivi. Shati iko hivi.
Sema
Yaani collab zote ambazo amezifanya Ibraah kwenye hii EP yake, Ibraah ameonyesha uwezo mkubwa sana
sana.
kweli.
Kama
sana kuliko wasanii ambao amewashirikisha.
Hata ngoma ya wao ukiangalia mule verse ya kwanza ya Ibraah ukiisikiliza, ukisikiza na verse ya pili ya Joy Boy, Ibraah ameua sana kwenye verse ya kwanza.
Mimi nahisi kama Harmonize alikuwa anamchukulia usi dogo tu ngoja ni mwana, lakini dogo ameminya, yani ameminya kiasi kwamba hii ngoma hata Harmonize
Harmonize akawa amepita kihardcore yani.
yani amepita kikawaida, lakini mdogo wangu kamwambia wewe unapita kikawaida kwa sababu umezoea, mimi nakuletea njaa.
Alafu Ibraah kaleta utofauti kidogo. Kaleta utofauti kibongo bongo kwa sababu anasema mapenzi yamezaliwa Bombay bwana.
Anakwambia mapenzi yamezaliwa Tanga.
Wakati sisi tunajua mapenzi yamezaliwa Tanga.
Anakwambia nimependa sema, nasema mapenzi yamezaliwa Bombay, ni masongi tu
unajua
Kwenye majani.
na majani. Anasema utaweza wewe, amemshinda Sharukani shehe wangu. Na actually kwenye title za ngoma zina speak pia kile ambacho kinaenda kuongelewa.
Yeah.
Kwa mfano tukianza kwenye nani hapa, alikuwa anaongelea kwamba sasa kama mimi nisipokupenda wewe, haya wewe niambie niende kumpenda nani?
Nitampenda nani?
Niambie. Kwa hiyo na maudhui pia ya ngoma yamekaa kwenye mfumo huu. Kwenye subira pia, ni kama vile anamwambia Manzi kuhusiana na subira yake kwake. Ukija kwenye wawa ni kama dance fulani, club banger fulani tu ya ku relax.
Kali sana.
Yes. Ukija kwenye Wandoto hapa alikuwa anamwambia mwanamke wake kwamba kwa vyote ulivyonifanyia, maumivu ulionipa, wewe ulikuwa hujui. Wewe kwangu mimi ndio ulikuwa wa ndoto zangu.
Mwanamke wa ndoto zangu.
Wa ndoto zangu kabisa. Umeona bwana? Ukija kwenye One Night Stand sasa ndio unakuja ku notice kwamba unajua kwanza ufeel, unajua maana ya one night stand?
One night stand kwa uelewa wangu mdogo ni mapenzi ambayo yanahusisha siku moja, alafu baada ya pale kila mtu anakula shughuli zake.
Shughuli imeisha.
Hakuna kuwasiliana cha namba za simu, sio ni kucheki, sio ni like picha zako. Baada ya pale ni kila mtu ana shughuli zake, hatutaki tena kuangaliana na kutafutana au kufuatiliana.
Hayo mambo ya Rama.
Sasa hiyo kwa nini tena? Sasa hiyo kwa tafsiri ya ngoma ambapo umesikiliza.
Yeah.
Si ndivyo?
Yeah.
Yeah.
Tafsiri ya neno yenyewe one night
Yeah, neno one night
Neno one
stand.
stand, lakini pia hata yaliyoongelewa kule ni
night stand.
Ni yale
kwamba
No,
yale.
Umeelewa?
yani tafsiri ya neno one night stand.
Night stand.
stand.
Yani ni usiku mmoja, si ndio? Usiku mmoja uliosimama. Unaona ka tafsiri ngoma.
Yani wewe sikiliza.
Yaani ndio kilichozungumzwa.
Na maudhui yote yani ya neno na ngoma yenyewe kwa ujumla, maudhui yote.
Yaani usiku mmoja shughuli inaisha. Ndio maana nikasema mwanzo hii ngoma kama hii steps kama ina story fulani. Baada ya kulalamika sana mwanamke wa ndoto zangu nitampenda nani na kuwa playboy sasa.
No, Danzo kuna swali ameuliza. Danzo akasema nini maana ya neno one night stand?
One night stand,
Akusema nini maana ya ngoma. Kiswahili kigumu ujue.
Yaani maana ukisikia
Nini maana neno one night stand, si ndio?
Neno akusema nini maana ya ngoma au kusema
yani point yangu ni nini?
Wewe ndio umeshindwa stand, unaelewa nini?
Kwamba ukisikia neno one night stand sasa hivi unaelewa nini?
One night stand. Mimi kia haraka haraka nitawaza ngoma ya Ibraah kwa sababu ndio ipo.
Wewe unajikata akili wewe.
By the way, EP ya Ibraah imemuongezea marriage kubwa sana sana.
Kubwa, yes.
Na ukiangalia sasa hivi mpaka kwenye platform ya Audiomack ana jumla ya followers 900 na kitu huko, anaenda kutafuta K moja na ameshapata verification tick tayari.
Na yuko trending.
So ni kitu kikubwa sana. Pia vile vile akaunti kubwa kama za Trace na
Wamesha, yeah. Sound
Sound
Sound City
City, yeah.
City, yeah.
wameona wamepost
Na huenda tukamtegemea pia
Wametambua uwezo wake.
wameshare. Yeah.
kwenye tuzo, huenda tukamtegemea pia kwenye tuzo kwa sababu
Kama upcoming artist.
Umeona.
tumeona Zuchu One Africa Music Festival
Mweka na kina Sho
Wameweza
kama
Majozi.
kumshindanisha na kina Sho Madjozi, yeah.
school, yeah, you can see.
Umeona.
Lakini
So na ukiangalia page kwa mfano kama Trace, Sound City ni page ambazo zinafuatiliwa na mastaa wengi wa hapa Afrika hata nje pia.
ni chaneli
Yeah.
So kuonekana tu kwenye ile page kuna muongezea faida kubwa sana Ibraah.
kubwa sana.
Umeona, na ukizingatia ni mapema sana na hana hata miezi miwili eti toka atambulishe. Yeah, so ni kitu kikubwa sana.
Mapema sana, lakini pia nilichopenda kingine, kila producer bwana amepewa ngoma yake. Hakuna producer ambaye ameproduce ngoma mbili kwenye hii Steps. Wawa, Kapipo, Nani, Moko, ukija kwenye Wandoto,
Kuna
Wandoto, yeah.
Nexus, ukija One Night Stand, Bonga, Better Sound na ngoma ya Subira, Abidadi.
Nani amefanya Subira Bidadi? Mimi ngoma yangu kali ya kwanza itakuwa Wandoto. Ya pili itakuwa hasa hapa, anyways, tumfanye nani? Ingawa nataka niweke na One Night Stand, lakini tufanye nani?
Tufanye zote kale, sema kwako zinasikika hizo mbili sana.
Mbili zinalia sana kwa sababu bisi unajua napenda sana mapenzi ya kulialia, twende.
Mimi nitaenda Nigeria moja kwa moja kwa sababu Ibraah amebadilika, Joy Boy naye amefanya poa, ngoma ya Wawa pamoja na ngoma ya One Night Stand ambaye yupo bosi bwana CEO himself.
Nani Konde Boy? Sile
Sawa, mimi nimependa sana generation mbili ambazo zimekutana. Moja ndo katoka kwenye hustles mpaka kutakata na mwingine ndo anaanza kuelekea huko.
kutakata.
Kwa hiyo napenda ya kusema kwamba ngoma ambayo imenibamba sana ni Joeboy ameshirikishwa na Ibraah Wawa pamoja na nyimbo ya Wandoto ambayo ilikuwa ni chaguo la pili.
Shapata shabiki bwana.
Kama ni secondary tunasema second selection
Second selection.
Matokeo ya nafasi ya pili.
ya pili, yeah.
Sawa.
Mi ngoma ya nani ni kwangu mimi ni ngoma pendwa. Ngoma ya wao ambao wamefanya na Joeboy ni ngoma kali sana, amechinja sana dogo. Sio kuwa amechinja kabisa.
Yeah. Kaua.
Kwa mpaka hapa Ibraah Joy Boy ndo ngoma ambayo inasikika sana, ndio ina asilimia kubwa sababu
Kamaliza.
Yeah, lakini pia tumenotice nini? Kwamba kila mtu ana selection yake, na hiyo ndio maana ya kuwa na EP.
yeah.
Unakuta kila mtu anapata ladha anayoitaka yeye.
Yeah, sure.
So shout out kwa management ya Konde Gang, shout out kwa Ibraah na shout out kwa kila producer ambaye ameparticipate.
Yeah.
Wewe pia una nafasi ya kutuambia ngoma gani ilikuwa kali sana kwako kati ya hizo tano. Hatumaanishi nyingine ni mbovu, tunamaanisha zile ambazo zinasikilizwa sana kwenye masikio yako, kwa kutuachia comment hapo chini kwenye uwanja wa comment, then sisi tutapita nayo. Lakini unaweza pia ukatucheck kupitia ukurasa wetu wa Instagram kama SamMisago na ukatuambia ngoma gani ni kali sana unaikubali sana kati ya ngoma tano ambazo zinapatikana kwenye EP ya Ibraah. So far pia tumekuwekea interview na management ya moja kati ya watu kwenye management ya Ibraah, anafahamika kama Chopa, lakini pia ni personal assistant wa Harmonize. Tumepiga naye story kuhusiana na ukubwa wa Ibraah, kufananisha na kila kitu. Kama haujapata bado hiyo interview, ingia kupitia YouTube channel yetu sasa hivi @SamMisago kuipata kwa ukubwa zaidi. Mi kama nimemaliza hivi, sijui ndugu zangu.
Nafikiri mpaka wakati mwingine tena tutakutana kwenye tukio lingine la kiburudani. Hatuna mengi ya kuongea, tusikumalizie sana MB zako.
I subscribe to, right? Mimi naitwa Danso.
Rama
Mr. Storyteller.
Eid Mola, kiwanda cha kimichezo.
Edmula. Yeah. Majibu.
Film the Lift, bana, shout out kwa mshikaji wetu behind the camera. Huyu tukimsahau takuwa kesho ataingia mwingine. Shout out kwa man behind the camera.
Anaitwa Mkogoti, lakini Danzo, kuna maneno fulani bwana Pacha aliyewahi kuzungumza hapa, nimeyapenda sana, yamenijenga.
Mkogoti. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa Pacha anasema kwamba usisahau kukitumia kile ambacho uko nacho kama fursa kwenye maisha yako.